السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuziomba na kuzitaka sala na salamu zifikie na kumwendea mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametufundisha mengi na ikawa kumwamini yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni katika shahada, shahada inayomuingiza mtu katika Uislamu. Unaposema ashhadu an la ilaha illa Allah, hiyo peke yake bado haijatosha, utakiwa useme wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, kwamba nashuhudia na ninakiri kwa moyo wangu na ninatamka kwa ulimi wangu kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni mtume wa Allah, wala si mtoto wa Allah, wala si mjukuu wa Allah, wala hana nafasi yoyote ile kwamba katika ukoo au familia ya Allah. Hapana, bali yeye mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni mja wake na ni mtume wa Allah. Na hili ndilo ambalo linakuingiza katika Uislamu. Utamka shahada ngapi? Shahada mbili. Naam. Ukienda kule kwa Mashia wana shahada tatu. Naam. Unakujua kwamba ili uwe Muislamu Mashia unatakiwa utoe shahada tatu, na wakati sisi huku tunaamini shahada ni ngapi? Mbili. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Lakini wao Mashia wanasema, wanaongeza na nyingine, nasema wa ashhadu anna Aliya waliyullah, kwamba ushahidilie kwamba Imamu Ali ni kipenzi cha Allah. Kwa wao Mashia haujawa Muislamu mpaka utamke shahada hiyo ya tatu. Kwa hiyo hata wewe hapo ulipo Mashia wanajua wewe ni kafiri. Unaona? Yaani wewe wakati unawaita hao ni makafiri na wenyewe wanakuita wewe ni nani? Kafiri. Lakini pamoja kuwa ni hivyo, wote wana madai na wote wana hoja, lakini aliyekuwa na hoja za sawa ni ahlu sunnati wal jamaa. Ama wale ambao ni mashia, hoja zao ni batili, hoja zao ni mbovu, hazina mashiko katika dini. Na sisi tunatakiwa kuamini kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Allah. Na unapoamini kwamba ni mtume wa Allah, maana yake ni nini? Ta'atuhu fima amara, kwanza ni kumtii katika yale aliyoyaamrisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wajitinabu ma naha anhu wa zajara, na kujitenga na yale aliyoyakemea na kuyakataza. Hii ndiyo maana ya shahada. Kama ulikuwa ufahamu maana ya shahada, basi shahada maana yake ni hiyo, kwamba nashuhudia kwamba Muhammad ni mtume wa Allah. Maana yake ni kwamba nimekubali kutii kila atakachokiamrisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nimekubali kuacha kila alichokikataza, nimekubali kufanya kila alichokiamrisha. Hiyo ndiyo maana ya ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Sawa eh? Kwa hiyo tunatakiwa kutekeleza yale maamrisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kadhalika maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Na kufanya hivyo ndiyo hakikata alislam, ndiyo uhakika wa Uislamu. Hautafahamika kama Muislamu kama utakuwa haujatamka shahada hiyo na kuifanyia kazi. Na ndiyo maana kule kaburini pakawa kuna maswali matatu. Man rabbuka, swali la kwanza ni nani Mola wako? Ukiliangalia kiharaka haraka mtu anaweza akalijibu ni Allah, si ndio? Na jibu lake ni Allah. Man rabbuka, rabbi Allah, kwamba nani Mola wako? Mola wangu ni Allah. Hivyo ndio jibu lake. Sasa mtu anahisi kwa hapa duniani kwamba maswali hayo anaweza akayajibu kirahisi, kwamba kama maswali yenyewe ni hayo tu, nitajibu tu. Malaika wakiniuliza, wale malaika wa kaburini, man rabbuka, jibu ni Allah. Lakini uhakika wa mambo ni hivi, hataweza kujibu yule ambaye alikuwa hayafanyii kazi maneno hayo. Ni kweli unatambua hapa duniani Allah ndiyo nani Mola wako, lakini je, unamwabudu? Je, unamwamini? Unatekeleza maamrisho yake? Unaacha makatazo yake? Kama sio hivyo, basi jua swali hili litakushinda kujibu, mdomo utajaa maji, utashindwa kutamka kabisa. Na wale ambao Allah atawajalia kutamka neno hili na kulijibu jibu hilo ni wale ambao watakaokuwa wakilifanyia kazi hapa duniani. Swali la pili linasema man nabiyuka, nani mtume wako? Ndio swali la pili. Kwa haraka haraka mtu anaweza kusema atajibu Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, mtume wangu ni Muhammad, sala na salama zimwende hivyo. Lakini ukweli ni kwamba hataweza kulijibu swali hili yeyote ambaye alikuwa hafuati maamrisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hafuati makatazo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kalla wa hasha, haitawezekana kabisa. Ataulizwa kabisa, man nabiyuka, nani mtume wako? Jibu analo, lakini kutamka atashindwa. Kwa sababu gani? Alikuwa anashindwa kulifanyia kazi hapa duniani tamko hilo. Kwa hiyo malaika wanaweka X, wanaweka kosa. Bara hili swali la pili umekosa. Watakuja pia watamuuliza swali la tatu, ma dinuka, nipi dini yako? Dini lislam. Naam, yake dini yangu ni Uislamu. Sasa hataweza kulijibu pia swali hili yule ambaye aliishi nje na Uislamu wake wenyewe, si ndio? Alibakia kuwa Muislamu rasman kwa maana ya jina tu, alibakia kuwa Muislamu kwa maana ya tamko tu, lakini vile Uislamu ulivyo na yeye wakawa tofauti baina ya mashariki na magharibi. Kwa hiyo jibu atakuwa nalo, lakini atashindwa kufanyaje? Atashindwa kulitoa. Kwa hiyo malaika hapo wale wa kaburini wanahesabu wamekosa maswali yote matatu, na kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume swalla sallama, malaika ambao wanatisha, muonekano wao ni wa kutisha, macho yao ni makali kama umeme wa radi, nyuso zao ni balaa, ni hatari, na wamewekwa special kwa ajili ya kuadhibu watu watakaoshindwa kujibu maswali haya. Sawa, wao kazi yao ni hiyo tu, wanakuuliza, ukishindwa kujibu basi wanaanza kazi. Nasallallahu salam. Wallahi, tumwombe Allah tujalie salama. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama alikuwa anawaambia maswahaba, lau mngekuwa mnamuona malaika mtoa roho, mngekuwa mnamuona malaika mtoa roho alivyo tu uso wake unavyotisha, mngezimia. Yaani wale malaika ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaweka kwa ajili ya kuwatesa watu wale waovu, malaika wanatisha sana kiasi ambacho mpaka Mtume sallama akasema, malaika mtoa roho, lau mngekuwa mnamuona hivi alivyo, basi mngezimia, pengine mngekufa kabisa.
Anavyotisha muonekano wake. Asallallahu salam. Lakini anayekuaga anamuona ni nani? Yule anayetolewa roho, yule maiti yule. Wakati unaona yuko anahangaika, anaenda kulia, kushoto, anatapatapa, anakusanya mashuka ya kitanda na garagara pale pale, roho inatoka, yeye anamuona kabisa. Anamuona malaika mtoa roho alivyo mkali. Asallallahu salam. Mungu Allah tujalie salama. Hatari sana. Kwa hiyo malaika hao Allah amewaweka wanatisha. Sasa na hao malaika wa kaburini wako wawili tu, lakini wana muonekano wa kuogopesha sana, muonekano wa kutisha sana, kama alivyosifia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wana maguvu mengi. Kwa hiyo mwanadamu anapokuwa ameingizwa katika kaburi lake, ananyanyuliwa pale, watu wameshazika pale, wamezika vizuri kabisa, wameshaweka sawa sawa, jamani, haya tunaondoka, tunaondoka. Wakati wanaondoka tu roho inarudi, kama ilivyokuja katika hadithi, mwanadamu anapofariki roho yake inapandishwa wapi? Inapandishwa mbinguni. Akishazikwa inarudishwa. Baada ya kurudishwa, anasikia ile mishindo ya wale watu waliokuja kumzika wanapoondoka, anasikia ile mikito ya watu wanaondoka waliokuja kumzika. Hapo yani, wakati roho inarudi atashtuka kana kwamba ni mtu aliyelala. Unaonaga mtu aliyelala eh? Mtu akilala baadaye anashtuka, si ndio? Ndio akili inarudi. Akijikuta yuko mazingira aliyoyazoea, basi maisha yanaendelea kama kawaida. Sasa na maiti hivyo hivyo, roho yake ikirudishwa tu pap, anashtuka. Ule muda ambapo mlipokuwa mnamuosha, sijui mnamswalia, sijui mnambeba, wala alikuwa hayupo kabisa, ni kimwili mwili tu, kiko kitupu, hakina kitu, wala haisi chochote. Hata mkimuoshea maji ya moto, sijui ya baridi, wala haisi chochote. Sawa? Kwa hiyo mkishamzika sasa, ndio ile roho yake inarudishwa. Allah subhanahu wa ta'ala anajalia ile roho inarudi pale kwa yule maiti, kisha anashtuka pap, anashtuka, anakuja kukuta kuna giza kubwa giza kama unavyoona makaburi, kaburi lilivyo ni pale juu panakuwa mchanga mwingi sana, matani na matani ya mchanga yanakuja juu. Hakuna katundu hata kadogo kanapitisha mwanga, hakuna kadirisha hata kakubambikizia, hakuna kadogo, hakuna. Kwa hiyo ni giza totoro. Kwa hiyo anashtuka sasa, je, ni aje? Anakuta mazingira tofauti kabisa, giza, haoni kitu chochote mbele. Anachokisikia tu, anasikia ile mishindo ya watu wanaondoka, waliokuja kumzika, au wanaondoka zao, wanaendelea na stori zao, si ndio? Basi wakati yupo katika hali hiyo, maiti kule kaburini, yuko anazubaa zubaa, anashangaa niko wapi, inakuwaje, mbona papo hivi, sijapazoea na nini. Ndio wanakuja wale malaika wawili hapo hapo, ghafla kuja, si vipi? Kama ilivyokuja katika hadithi, wanamkarisha, wanamuinua kidogo hivi, amekaa. Sio kwamba atahojiwa mtu amelala hapa. Wakati maiti anazikwa, anazikwa akiwa amelazwa ubavu wa kulia, lakini malaika wakija wanamuinua, wanamkalisha, yani wanamfanya kama vile mtu amekaa afu ameegamia hivi. Kwa hiyo wanamuuliza maswali yao pale, wanaogopesha, wanatisha, sauti nzito. Akishindwa kuyajibu, adhabu itaanzia hapo mpaka siku atakayofufuliwa. Nasallallahu salam, Allah tujalie salama. Na kama ilivyokuja kwamba mtu anapokuwa anaadhibiwa kule kaburini, wanaokuwa wanasikia ni wanyama na ndege, lakini mwanadamu wa kawaida hawezi kusikia. Hata ukipita makaburini, hata muda huo huo ukiwa pale kaburini, yale yanaendelea kule chini haujui chochote. Na hata mkisema mfukue muda huo huo, mnakuta mwili uko vile vile mlivyoulaza, lakini anayoendelea ni hamyaoni. Allah ameweka pazia pale, umeona eh? Unaona uwezo wa Allah. Yaani kama anapata adhabu au kama anapata neema, si mmemzika? Baada ya dakika 10 mkasema tufukue tena, mkifukua na mkuta yuko vile vile mlivyomlaza, lakini maisha bado yalikuwa yanaendelea vile vile, yale ya akhera, yale ya barzakh Maisha ya kaburini, kama ni neema anaendelea kupata neema, kama ni adhabu anaendelea kupata adhabu. Sallallahu salam. Lau tungekuwa tunasikia sauti zao wale ambao wanaoadhibiwa katika makaburi yao, basi tungeogopa sana na tungefanya ibada kwa wingi. Lakini maal asaf, na hii ni hikma yake, ni kwa sababu yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kuwa ni siri yake yeye mwenyewe, amejalia kuwa ni siri yake yeye mwenyewe. Kwa hiyo wala hatutasikia wala nini. Na akasema pia wanaosikia ni wale ambao wako kaburini, wale maiti wenzake wako kule kaburini, wanasikia kabisa mwenzao anapopata adhabu, kama inavyosemekana katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, atapigwa rungu moja, ile rungu itamuumiza kiasi kwamba atateremka mpaka mbingu ardhi ya saba kule chini. Rungu hilo moja pigwa pa. Ameulizwa maswali matatu: man rabbuka, kimya. Man nabiyuka, kimya. Ma dinuka, kimya. Atakachokisema huyo mtu atasema, nilisikia watu wanasema na mimi nikasema. Nilisikia watu wanasema Allah na mimi nikasema Allah. Nilisikia watu wanasema Muhammad na mimi nikasema Muhammad. Nilisikia watu wanasema Uislamu na mimi nikasema Uislamu. Watamuuliza, kwa nini hukufanyia kazi? Haukufanyia kazi ile tamko la Allah, haukufanyia kazi tamko la Mtume swalla sallama, haukufanyia kazi tamko lililopo katika Uislamu. Atasema niliwasikia watu wanasema kadha wa kadha na mimi nikasema kadha wa kadha. Baada ya hapo atapata adhabu tokea hapo mlipomzika mpaka siku ya kufufuliwa, na haijulikani ni lini. Nasallallahu salam. Mungu Allah atujalie salama. Mambo ni mazito sana huko chini, mambo ni mazito sana huko chini. Na ndiyo maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, nyinyi wanadamu, laiti mngekuwa mnayaona kama ninayoyaona mimi, basi mngecheka kidogo mkalia sana. Nikuja hivyo. Anasema lau mngekuwa mnayajua nyinyi yanayotokea huko makaburini, yatakayotokea siku ya Kiyama kama ninavyojua mimi, basi mngecheka kidogo na mngelia sana. Yaani mtu asingekuwa na muda wa kucheka, kila akifikiria maisha ya kaburi, ile hamu ya kucheka inaisha. Kila akifikiria maisha ya akhera, ile hamu ya kucheka inafanyaje? Inaisha. Kwa hiyo hapo ni tahadhari Mtume alituwekea kwamba jamani, kuweni makini sana, huko mbele ni hatari. Kama ilivyokuja pia katika hadithi, maiti yatabanwa na kaburi mpaka ubavu, zile mbavu zitapishana zile. Kama anavyosema kwamba ni fitna ya kaburi, yani kaburi linakukaribisha karibu, kwamba ujihisi kwamba ulikokuwa sipo ulipo sasa hivi. Kwa hiyo kaburi litakubana, sema mpaka mbavu zitapishana, mbavu za huku zitaenda huku. Nasallallahu salam. Na hii ni kwa kila mtu, isipokuwa yule ambaye ni mu'min itakuwa kidogo tu, lakini yule ambaye ni fajir, yule ambaye ni muovu, itakuwa ni sehemu ya adhabu miongoni mwa adhabu. Nasallallahu salam. Sawa? Kwa hiyo na kaburi pia litakuwa linaongea lenyewe. Unaona jinsi Allah alivyokuwa na uwezo. Wewe unaliona lishimo shimo tu limekaa pale, lakini litakuwa linaongea, linatamka kabisa na kukaribisha, bwana karibu. Kule ulikokuwa hapa ni maisha mengine, maisha mapya kabisa. Wewe unapita pale maraloni, sasa hivi kuna njia zinapita maraloni makaburini, wala husikii chochote, wewe unapita zako unaondoka, kama ni sokoni wapi, lakini anaendelea kule chini ni mambo mazito, mambo makubwa sana. Lau ungekuwa unayasikia, hata hamu ya kula usingekula hata wiki nzima. Na ndiyo maana maswahaba radhiallahu anhum walikuwa wakisikia habari kama hizi, walikuwa wanatamani kukesha misikitini.
Habari ni nzito. Na fitnatul qabr, fitna ya kaburi, kaburi linakukaribisha. Na ndio maana umauti kwa jinsi unavyokuwa unatisha, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, kafa bil mauti mauidha, inafaa tu kuwa kifo ni mawaidha. Jinsi mnavyomuona mwenzenu alivyokuwa hai, alivyokuwa mjanja, alivyokuwa na manguvu, anafanya shughuli zake, anatembea kama nyinyi, mnaishi naye kwa kawaida tu, lakini anakutoka hivi hivi, unamuona na hautaonana naye tena mpaka siku ya Kiyama. Basi Mtume anasema hilo linakutosha wewe kuwa na mawaidha kwako, kwamba ipo siku na wewe itakuwa namna hiyo. Kienda pale hospitalini, zile hospitali kubwa kubwa, nenda kwa wale wagonjwa ambao wako mahututi, zile ICU zile vyumba ambavyo wanalazwa watu wale ambao wako stage ya mwisho kabisa, sawa? Uone jinsi hali inavyokuaga mwana. Kuna mmoja katika ndugu zetu alipata pressure. Alipata nini? Pressure. Alipopata pressure akaenda kulazwa pale Maweni. Akaenda kulazwa Maweni. Alipofika pale akapewa kitanda akalazwa. Sasa kama siku tatu hivi, siku nne, maana alipatikana magonjwa mengine. Wakamwambia hatuwezi kuwaruhusu mgonjwa wenu, tunamwangalia zaidi. Basi tukabidi tusubirie. Wakati tuko tunasubiri, kile kitanda alichokuwa amelala yule ndugu yetu, mtu watatu wake wa pembeni akafariki. Yaani si ile kitanda vile viko vimepangana hivi, kwa wamelala wale wanaume pale, yule wa kule watatu akafa, akaja wakachukua akapeleka kuzika. Anaona yeye akili yake ipo kabisa, ingawa ni mgonjwa, ila anaona. Basi nikaa muda si mrefu tena, yule anayefuatana naye akafa. Akajua hapa kinachofuata ni mimi. Alikuwa ni mtu mzima kabisa. Akasimama akaenda kuambia madaktari, mimi bana nitoeni humu, nitoeni, naogopa. Kama unaogopa nini? Kama Mungu amepanga zamu yako utakufa tu, kama bado utaishi. Akakataa kata kata, akasema huu mstari unavyoenda kinachofuata ni mimi hapa. Kwa hiyo akalia wamtoe mpaka wakamtoa kweli, walimtoa kabisa. Nakumbuka ilikuwa mwaka 2018 kama sijasahau. Kwa unaona nafsi inapokuwa inaogopa vile, hali inapokuwa inatisha. Ukisoma katika Qur'an, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wannazi'ati gharqa wannashitati nashta. Unajua maana ya aya hizi mbili? Wannazi'ati gharqa wannashitati nashta, maana yake ni kwamba wannazi'ati gharqa, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaapa kwa malaika wanaotoa roho kwa nguvu. Wannazi'ati gharqa ni kiapo cha Allah, anaapa kwa wale malaika wake ambao ni watoa roho za watu waovu, wanazitoa kwa ususuwavu, wanazitoa kwa shida. Kama alivyosema, roho ya mtu ambaye ni muovu wakati natoka haitoki haraka haraka, inatoka kidogo kidogo, taratibu. Akasema anaenda anaichokonoa, inachokonolewa hivi. Kwa hiyo pale ndio maana unakuta watu waovu vifo vyao waga vinakuwa vya kutisha sana, sababu anapata maumivu mara 10 yake kama vile anavyoumia wakati muumini anapotolewa roho. Ndio maana hadi Allah amewaapia wanaziati gharqa, Allah anawaapia malaika watoa roho ni wakali kiasi gani? Kaja katika hadithi kwamba mfano wa vile mtu anapotolewa roho Ni kama vile mtu anavyochunwa ngozi yake akiwa yuko hai. Nasallallahu salam, tumombe Allah tujalie salama. Yaani wewe mwanadamu ngozi yako inachunwa ukiwa hai, unaona maumivu yake? Basi anasema huo mfano huo ndio upigie katika mauti, wakati mtu anatoka roho, ndio anapokuwa anasikia. Mwingine anaweza kafikiria, kwani mtu anapotolewa roho mauti unakuwaje? Basi umepewa kazi ndogo, wewe leta taswira hapo, inakuwaje? Ukichukua hata kijiwembe hapo ukajichinja kidogo, unasikia shughuli ilivyo, au kisu ukajikata, maumivu makali sana, nalia, lalamika, ya Allah ya Allah, kimbilia dawa haraka haraka, si ndio? Sasa acha hiyo, ile ya kutolewa roho ni mfano wa kuchunwa ngozi ukiwa bado uko mzima. Unaona hali inavyokuwa inatisha, ngozi yako inachunwa ukiwa bado uko hai, unaona kabisa maumivu makali mno. Alafu wakati huo kutikisika huwezi, kwa sababu lile malaika lina nguvu, limekubana. Unatamani ukimbie, huwezi. Unatamani sijui utoe hela, huwezi. Utoe fidia, wala yeye ameshapewa kazi bana, muda wa huyu jamaa umefika, basi anakuja kutekeleza kazi. Kuja kutekeleza kazi yake. Yeye kazi yake ni kuangalia muda tu, fulani muda wake umeisha, pap, fulani muda wake umeisha, pap. Hana muda wa kuchezea. Sallallahu salam, muombe Allah tujalie salama. Ndio maana unakutaga watu wakiwa wanakata roho wanafanyaje? Wanahangaika. Au chukulia mfano vile kuku unapokuwa unamchinja, unaona yale maumivu anayoyasikia, hawezi kuruka, hawezi kufanyaje, umembana vizuri. Basi wakati huo na wewe ujue utabanwa, kama vile unavyobana kuku, mbuzi, wakati unamchinja anahangaika, anateseka, roho inatoka, anaumia maumivu makali sana, lakini hawezi kufanya lolote. Na wewe itakuwa ni hivyo hivyo, yule malaika amekuminya, amekubana kisawasawa. Kwa hiyo unatolewa tu roho, unaumia. Maana unakuta maiti anakuwa anatoka jasho, jasho kali sana, ile ni joto, ile purugushani. Baada ya hapo, alafu mwili wake unafanyaje? Unapoa, kuwa baridi. Lakini wakati ule anafariki anakuwa na moto, kwa sababu shughuli iliyokuwepo pale ni kubwa sana. Nasallallahu alaihi. Kwa hiyo Allah akaapia wannazi'ati gharqa, Allah anaapa kwa malaika wanaotoa roho za wale ambao ni makufar, wale ambao ni munafiqun, wale ambao ni fujar, kwamba wanazitoa taratibu sana, taratibu sana, kwa madaha, ili aendelee kuumia na kuteseka. Na akasema wannazi'ati gharqa wannashitati nashta. Kisha Allah akaapia kwa malaika wanaotoa roho za waumini, nashitati nashta, yani wanatoa kwa haraka sana, haraka tu, maumivu anayapata ndiyo, lakini inakuwa ni kwa haraka, kwa sababu ndiyo Allah amesema hivyo, wannashitati nashta katika sura An-Nazi'at, wannazi'ati gharqa wannashitati nashta. Allah anaapia kwa malaika ambao wanaotoa roho za waumini kwa haraka sana. Fasabihati sabiha, tena malaika wakitoa ile roho ya muumini wanaenda wanaigombania, kila mmoja anaitamani aishike, wanaikimbiza huko juu mbinguni. Ndio maana akasema wasabihati sabiha fasabiqat sabiha, yani wanaenda wanashindana, nipe mimi, nipe mimi, wanaigombania ile roho ya muumini. Amekufa mcha Mungu huyu, amekufa katika ibada huyo, mpaka malaika wa Allah wao wenyewe wanafanyaje? Wanakugombania roho yako, fika mpaka kwa Allah. Basi ukishazikwa inarudishwa, ikisharudishwa kule kaburini, basi unaona kuona neema. Wale malaika wanakuja, man rabbuka? Rabbi Allah, ajibu. Man nabiyuka? Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma dinuka? Dini lislam. Basi malaika hao wanamwambia zao, wanamwombea dua, barakallahu fik, yani wanamwombea dua nzuri, wanafurahi, wanamwambia haya, kaa katika neema za Allah. Kisha malaika wenyewe wanaondoka zao. Wakishaondoka wanakuja malaika special kwa ajili ya kumlewaza katika kaburi lake mpaka siku ya Kiyama. Na kama ilivyokuja, kaburi la mtu ambaye amekufa ni muumini linapanuliwa mpaka mwisho wa macho yake, mpaka mwisho wa macho yake. Yaani wewe ukiangalia hivi mbele unaona Kongo kule, basi na kaburi lako litapanuliwa hivyo hivyo, pana kabisa kabisa. Alafu humu patakuwa na mabustani, patakuwa na neema, patakuwa na kila kitu kizuri kitakuwemo humu, na majamaa zako na watakuwa ni malaika wa Allah, wanakuja wanakupepea pepea nini, wanakufariji. Sawa, kuna bustani nzuri, kwa sababu imekuja katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kaburi ni viwanja miongoni mwa viwanja vya moto na ni viwanja miongoni mwa viwanja vya pepo. Huyo mtu akiwa ni mwema yuko kaburini, anaanza kuonja yale matunda ya pepo. Kwa anapewa kisehemu kidogo kwamba onja hapa, ila akishafufuliwa akienda katika pepo ndo kuna neema zaidi na zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Mtume akasema ma ainu raati, uzuri wa pepo na neema za peponi hakuna jicho la mwanadamu limeshawahi kuona uzuri wake, wala kusikia, sikio halijawahi kusikia uzuri wa pepo, wala akili ya mwanadamu haijawahi kufikiria pepo itakuwa uzuri kiasi gani, hata akipamba vipi mwanadamu. Wewe unaona miji mikubwa ilivyo, eh? Kenda Madubai wapi, miji mizuri imetulia, lakini ile ni uchafu. Katika pepo ya Allah miji kama ile mikubwa, unaona sasa hivi ndio kila mtu anakimbilia huko kwamba ndo anaenda kustarehe, lakini ni uchafu. Pepo ya Allah ina sifa maalum, amewaandalia waja wake wema special. Allahumma ja'alna min ahli aljanna, ndio Allah tujalie katika watu wa peponi. Allahumma amin. Kwa hiyo wanazi'ati gharqa wanashitati nashta, muumini anapokua kule katika kaburi lake anafurahia maisha, na ndiyo maana ikawa ni sunna, mkiwa mmebeba maiti mnaenda kumzika, mwende haraka haraka. Ni sunna, eh? Mtume anasema asri'u bil janaza, liwahisheni haraka haraka jeneza, usiendi mwendo wa madaha, nendeni mbio mbio. Wewe kuona jeneza nenda taratibu. Sunna jeneza lililobeba maiti watu waende mbio mbio. Kwa sababu gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema akiwa ni mtu mwema basi mnakuwa mnamuahisha wapi? Katika mema yake. Mwaisheni huyu muumini, tembeni haraka mpeleke mwema huyu katika kaburi lake, aanze kuonja mazuri ya matendo yake. Ile swala alfajiri alikuwa anaamka baridi kali, hajali, anaswali, basi mpelekeni akaone malipo yake. Alijitahidi huyu kutekeleza amri za Allah, mpelekeni akaone malipo yake. Kwa hiyo mfanyisheni haraka sana. Na Mtume akasema kama ni muovu basi mnaenda kutoa shari katika mabega yenu. Naelewa hapo? Ndio maana ikawa ni sunna kukimbiza jeneza, kwa sababu kama ni mtu muovu, Mtume anasema ni shari imeiweka katika mabega yenu, kwa hiyo muwahishe kumfikisha sehemu azikwe, ili ile shari itoke wapi? Kwenye mabega yenu. Angalia, kama Mtume anakuita ni kiumbe wa shari, kiumbe wa shari kabisa. Amekaa katika mabega ya Waislamu, anawatosha bure. Waislamu wamembeba mtu wa shari kabisa huko. Kwa hiyo muwaisheni haraka, mumtoe katika shari zenu, mtoe huyu. Lakini kama ni muumini, muwahisheni aende akaone mazuri yake katika kaburi. Nasallallahu salam. Naam. Na kiuhalisia hauwezi ukawa muumini bila kupata misukosuko wewe. Kikubwa uwe mpambanaji, uwe mpambanaji, uwe na imani hasa, nafsi iwe imara. Nyie muone kile kisa cha Julaibi, siku hiyo hiyo ambayo ameoa, na alikuwa ni masikini fukara, amehangaika sana, lakini siku hiyo ameoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatangaza kesho vitani, Anamwacha mke wake ndani, anaenda vitani, kisha akafia wapi? Vitani, siku hiyo hiyo. Unaona jambo la imani lilivyo kubwa sana. Sifikiri imani ni nani tu kuimbaimba yeye, hakuna. Imani ni matendo, hakuna kuimbaimba. Umeelewa? Mtume sallallahu alaihi wasallama wakati ule Julaibibi amefariki pale vitani,